Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, bila shaka hujambo na karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo kimsingi linatupa nafasi ya kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha ya kiroho hapa duniani. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa, karibu. Bila shaka unajua sarakasi. Sarakasi ni kitu gani? Na hapa ninachokizungumzia ni sarakasi katika mahusiano. Yaani ile pindua pindua, kwamba cha kushoto kinakwenda kulia, cha kulia kinakwenda kushoto. Lakini inakulazimu safari lazima uifikishe. Sasa leo nazungumza na kundi la vijana wa kike na wa kiume ambao wamejaribu kuingia katika mahusiano ya familia kwa maana ya mke na mume, lakini hawakudumu sana. Badala ya kupata faraja ile walioitafuta, wameambulia kupata maumivu na kutendwa. Sasa nataka kuzungumza na kundi hilo. Unapoanza kupenda, hasa kama unayempenda hajaridhia kukupenda, huwa kuna mahangaiko fulani. Unaanza kujilazimisha kumpenda mtu na nini, vitu kama hivyo, lakini baadaye anapofungua moyo wake, wewe umeshaanza kupoa. Mahusiano haya yanakuja kubalance, kukaa sawa. Tayari kuna mmoja ameshaumia zaidi ya mwingine, lakini hata yatakapokaa sawa, mbele ya safari, huwa kuna mizani, yatashuka kwa upande mmoja. Hasa yule aliyekuwa wa mwisho kupenda anakuwa wa kwanza kupenda, na yule aliyekuwa wa kwanza kupenda mara nyingi huwa anakuwa wa mwisho. Sasa kile kilichonisukuma leo ili tuzungumze ni kwamba vijana wa kizazi kipya mnapopendana, aidha wewe kijana wa kiume ama kijana wa kike, huwa mnavimbia watu kwamba nimependwa, nimefanyaje, nimenunuliwa nini. Tabia hiyo tuiache, kwa sababu leo nimekuja na mwarobaini angalau tuzungumze na vijana ambao wameingia kwenye mahusiano wakiwa na umri mdogo, lakini wametendwa na wana historia kubwa kuliko wazee ambao wamekaa takriban miaka 40 ama 50 kwenye mahusiano haya. Kwanza nimetangulia kusema wapo ambao wameingia katika mahusiano wakiwa na umri mdogo sana, aidha miaka 19, 20 akaolewa. Lakini kwa upande wa mwanaume labda ameoa akiwa na miaka 23, 24, 25, ni umri mdogo. Haijalishi kwamba ni mwanaume ndiye aliyetendwa ama ni mwanamke ndiye aliyetendwa. Kile ninachokizungumza ni kwamba ukitendwa na mwanaume na akakutia majeraha moyo wako, akaurarua, akakutenda vibaya, ni kwamba usiwahukumu wanaume wote kama wakosaji. Hayo ndio makosa ambayo tumekuwa tukifanya mara nyingi. Unawahukumu wote kwamba ni wakosaji, wanaume wote mimi siwaamini, na namna unatamka maneno ya kujiapiza kwa wanaume kwamba ni watu wabaya sana kwako. Kwa hiyo hata kama kuna mwingine ambaye anatamani kuingia katika ndoa, anaona mwanaume sio kiumbe salama ambaye ni wa kuolewa naye. Kwa hiyo fahamu kitu kimoja, unapoingia katika mahusiano ukakutana na sarakasi pindua pindua, mafaili faili la kushoto nalikuta kulia, la kulia unalikuta kushoto na nini, vitu kama hivyo, fahamu kabisa unapotoka machozi ya kuumizwa, kuna mwanamke mwenzio ambaye anatoka machozi ya furaha, kwa maana kwamba wakati huo anapewa surprise na moyo wake unapasuka kwa furaha. Kwa hiyo epuka sana, epuka sana kujiapiza kwamba mwanaume ni kiumbe mbaya sana asiyepasa kuaminiwa kwa sababu tu amekutenda jeuri wewe. Kumbuka pia kile unachokizungumza wewe kwamba mwanaume ni kiumbe mbaya sana, wakati huo kuna mwanaume ambaye ametendwa na mwanamke, naye pia anasema hivyo kwamba wanawake si viumbe wa kuamini. Lakini yote kwa yote tunachokizungumza ni kwamba huwa tunazungumza kwa sababu ya misukumo ambayo iko ndani, kwa sababu kuna mgandamizo mkubwa wa mawazo ambao unapelekea depression, na mwisho wa siku mtu anachukua maamuzi makubwa ambayo muda mwingine anakuwa hasi. Sasa kile ninachokizungumza juu yako ni kwamba wakati umetendwa, usichukue maamuzi ya kuanzisha mahusiano mapya ili kutibu majeraha ambayo umesababishwa na mwenzi wako huyo aliyekufanyia hayo mauzauza. Sasa jipe muda wa kupumzika, jipe muda wa kutafakari, pengine hayo mahusiano chanzo cha kuvurugika ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo pata muda wa kutulia, kama wewe mwenyewe umeyaharibu, basi upate nafasi ya kujirekebisha. Mara nyingi huwa hatujichunguzi kama wewe ni chanzo cha tatizo, unamnyoshea kidole tu ambaye ameanzisha, kumbe wewe ulianzisha alafu yeye akaenda mbali zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, upate muda wa kuyatafakari hayo mahusiano. Kama wewe ndo chanzo cha matatizo, basi ujirekebishe ili mahusiano mengine ambayo yanaanza angalau uingie ukiwa salama.
Kwa hiyo kwa nafasi moja au nyingine, kuwepo na muda wa mapumziko ama kupata nafasi ambayo unaweza ukayajadili ama kuyatafakari hayo mahusiano ambayo pengine yamekuletea shida ama yamekupelekea uingie katika hasara, pengine kulea mtoto wa upande mmoja, kwa maana kwamba mmezaa na mtu lakini unalea wewe ndo baba na wewe ndo mama. Lakini zingatia zaidi kwamba unapohukumu upande mmoja unafanya makosa, kwa sababu kuna wanaume wengine ambao wanajitambua, ambao nao wamelizwa pia, nao wana maneno kama unayotamka wewe. Ukilizwa na mwanaume, jua kwamba upande wa pili pia kuna wanaume ambao bado wanasita hata kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wamwamini nani kutokana na mauzauza ya ulimwengu wa leo. Makosa makubwa ambayo tumeyafanya katika safari hii ya mahusiano ni kwamba wengi tumeingia katika mahusiano bila elimu ya awali ya mahusiano, na wengi wameoa kwa sababu wamekuwa wengine kwa mashinikizo ya wazazi wao, wengine kwa sababu rafiki zao wameoa ama wameolewa. Kwa hiyo hawakuwa na elimu ya mahusiano toka mwanzoni. Sasa kwa majaribio hayo, wengine wanapenya, wengine wanabaki katika hizo changamoto za kupoza maumivu ambayo yamesababishwa na wenzi wao. Lakini pia kama umetendwa hayo yamekutokea, usiharibu ujana wako kwa kujikatia tamaa. Inawezekana umri wako ni miaka 25 mpaka 30, bado una nafasi ya kujiunda na kujitengeneza ili kujiandaa kwa ajili ya ndoa nyingine inayofuata, kwa sababu unapokata tamaa na kujinenea mabaya, yawezekana kuna jambo ambalo linakuja zuri, lakini linapokuja unajikuta umelifungia milango kutokana na hicho ambacho umekiamua kukifanya. Uombe sana maamuzi yako yawe mazuri. Yakiwa mabaya, unaweza kujikuta watu wanakuhukumu kwamba wewe ndio mkosaji kuliko yule aliyekukosea. Kwa hiyo acha kujikatia tamaa kuwa mlevi, acha kujikatia tamaa kuwa maraya, acha kujikatia tamaa. Kuna watu mpaka hawari wanashinda wanalia. Kuna watu ambao kuna kina dada fulani, kuna kina kaka anashinda analia, yuko kilabuni anakunywa pombe ili atulize mawazo. Badala ya kutuliza mawazo ndo anaongeza matatizo. Mungu akubariki na akupe uzima tele. Na siku ya ndoa yako niweke kamati ya msosi. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Uwe na siku njema. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili kuendelea kupata mafundisho mengi kutoka channel yetu. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.